Bwana Yesu Kristo asifiwe. Rafiki yangu, Mungu aliye hai, Mungu aliye mbinguni akubariki sana wewe ambaye tumeshiriki wote kwenye maombi ya kufunga siku 3. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema yake ya ajabu, kwa ulinzi wake. Namshukuru Mungu amekupa neema wewe, amenipa neema na mimi. Tumefunga na ninachojua tunaenda kumuona Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa kila mtu aliyeshiriki maombi haya. Mungu aliye hai, Mungu aliyeziumba mbingu na dunia akubariki sana. Katika maombi haya nami nimewiwa wakati huu nikuombee. Nikuombee kwa maombi haya. Nikuombee kwa sababu najua iko siku hata utanipa shuhuda, nitaangalia nitasema Mungu nakushukuru katika majira haya wewe ulitokea, tulikuita na ulijibu. Ninamwamini huyu Yesu kwa sababu nimemwona akitenda kwa wengi. Hata wakati tukiomba kuna shuhuda ziliendelea. Mama mmoja ni rafiki yangu, naamini ananitazama hata sasa. Wakati huu alikuwa anaenda kuzaa hospitalini. Mungu amemtetea na ameniandikia message, namshukuru niko salama mimi na mtoto wangu. Hapo tu mimi nasema Yesu atukuzwe. Lakini kuna mambo niliyaona, mengine nilikuwa nayasema kwenye zile audio. Ninachojua kuna ushindi katika jina la Yesu. Nami naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, rafiki yangu huyu anayenitazama na mkabidhi mbele zako. Na kushukuru Mungu Baba kwa ajili ya kila mmoja aliyekuwa kwenye maombi haya ya kufunga. E Bwana Yesu, niko mahali hapa ninamwombea huyu, ninamwombea neema katika jina la Yesu. Namwombea neema mahali kokote ambako neema yako inahitajika. Baba, kampe neema kuingia kwenye ndoa anayehitaji kuingia kwenye ndoa. Kampe neema ya kuzaa anayehitaji kuzaa ndani ya ndoa yake. Kampe neema ya kupata kazi yule ambaye anatafuta kazi akaipate kwa jina la Yesu aliye hai. Kampe neema ya kupona yule ambaye anaumwa, uponyaji uingie ndani yake hata sasa katika jina la Yesu Kristo. Maana hakuna umbali kwenye ulimwengu wa roho, maana ni wewe Mungu Baba unayetenda. Naomba ukamponye, ukampe neema na uzima. Kama yuko ambaye kuna vitu vinatembea kwenye mwili wake, namwombea uponyaji katika jina la Yesu. Wewe Mungu unayeponya, uliyeziumba mbingu na dunia, Baba kamtetee huyu, kampe neema na uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana Yesu Mwokozi wangu, neno lako linasema kuna funguo, kuna funguo. Sasa funguo wako ambao huwa unafungua, naomba ukafungulie eneo lolote ambalo anahitaji kufunguliwa huyu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama wako ambao walifanya mipango yao wakasema hataingia kwenye ndoa, Baba kafungue funguo, ukafungue kwenye eneo la ndoa, akaingie kwenye ndoa takatifu kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi hata watu walisema haponi. Hata mimi niliwahi kupata ajali hadi daktari akasema siwezi kupona, lakini Yesu ulitokea ukaniponya kama ulivyotokea kwangu. E Bwana, naomba ukamponye huyu anayeumwa mgongo, naomba ukamponye huyu anayeumwa uvimbe, naomba ukamponye huyu aliye na kansa, naomba ukamponye huyu aliye na ukimwi, naomba ukamponye huyu anayeumwa ugonjwa wa namna yeyote. Neno lako linakushuhudia katika Mathayo 4:23, unaponya magonjwa yote na madhaifu yote. Neno lako Bwana Yesu linakushuhudia katika Mathayo 9:35, unaponya magonjwa yote na madhaifu yote. E Mungu Baba, neno lako linakushuhudia katika Kumbukumbu la Torati 7:15, unaweza ukauhamisha ugonjwa wa namna yote kutoka ndani ya mtu. Ndivyo Biblia inavyosema. Baba, hamisha kila ugonjwa kwa yule anayeumwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na muombea yule ambaye anaishi maisha ya hofu. Neno lako linasema katika Isaya 54:17, Isaya 54:14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Baba, kamsaidie, hofu isimkaribie, hofu isimkaribie, hofu isimkaribie. Ameishi maisha ya hofu, kamsaidie leo e Bwana, hofu ikatoweke, ikawe mbali naye, maana imeandikwa, na mbali na hofu, maana haitakukaribia. Kama kuna watu walikuwa akimtisha, kama kuna watu walikuwa akimwonea, naomba ukamsaidie, mfungulie milango iliyofungwa, kambariki, kampe neema, kampe maisha marefu. Kila hila ya shetani ikanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu unayetenda, Mungu unayetenda, naomba ukamtendee, naomba ukamfungue, naomba ukambariki kwa hitaji la moyo wake, akapokee sadaka zake na zikabidhi mbele zako. Kamkumbuke Baba, maisha yake yote yakamulikwe na nguvu yako, nuru yako ikamulike katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza kamwe. Nuru yako Bwana Yesu ikang'ae kwenye familia yake, ikang'ae kwenye ukoo wake.
Katika jina la Yesu. Waliomwekea mipaka kwenye ulimwengu wa roho, ninang'oa hiyo mipaka kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, amelaaniwa yule asogezee mpaka wa jirani yake. Baba, katika jina la Yesu, kama wako ambao wamemwekea mipaka kwenye ulimwengu wa roho, wamesema huyu hataki kufika huku, huyu hataki kufika kwenye cheo hiki, huyu hataki kuingia kwenye ndoa, huyu hataki kupona, hiyo mipaka naing'oa kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kamsaidie, kampe neema na uzima. Roho za mbwa ambazo niliziona zikatoeke wala zisifanikiwe kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti ikatoeke wala isifanikiwe kwa jina la Yesu. Na kushukuru Mungu Baba, maana umetenda yote kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Ukisikia maombi wakati mwingine endelea kuomba. Omba sana na utamuona Mungu. Najua Mungu atawapa shuhuda watu wengi sana. Ndio maana ujumbe huu nikasema ukiwa katika video mtu akauone, kwa sababu nachojua Yesu atatenda kwa utukufu wa jina lake. Amen, amen. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, tenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Mungu akubariki sana. Amen.